Last reason.
Sababu kazi ya shetani ni kumtosha katika msimamo.
Only because the work of Jesus, of Satan is to remove him out of his stand.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema tu ya kwamba karama ambayo Mungu ameweza kupatia haiyakuwa garantia kwamba uko perfect, uko perfect.
May God help us. Is to say that the gift that God gave you is not a full guarantee that you are perfect.
Haiyakuwa garantia kwamba okay, mbingu ni yangu.
It's not a full guarantee that heaven is mine. No.
Mbingu ni yako, sababu neno moja linakuwa katika Waebrania ya kwamba tutafute sana amani na watu wote
Yes, heaven is yours. Only because of one word. Let us look for peace with every single person.
na utakatifu, kwa sababu pasipo hii hakuna yule anaweza kuingia mbinguni.
And also with holiness. Because without that, nobody shall enter in heaven.
Mpendwa, kama hauna amani na watu, kazi yako ni kugombanisha, kazi yako ni kupigana na watu, kazi yako hata ni kucreate maconflict mafoyer za watu, kazi yako ni kupiganisha ama ni kuleta maconflict ya mchungaji fulani na mchungaji fulani.
If you do not have peace with people, your work is to fight. Your job is to argue with people. Your work is to create agreement with people. Your work is to make people fight.
Mbinguni sio yako.
Heaven is not yours.
Kama ndani yako haujui kutafuta utakatifu, haujui kujiombea msamaha, haujui kuambia Mungu nisamehe, na kuomba msamaha sio tu kusema, lakini ni kuacha.
If it's inside you, you do not know how to look for the holiness. You do not know how to pray for your own forgiveness. You do not know how to tell God forgive me. Asking for forgiveness is not only saying, but it's to live.
Ndio ambayo tunaita repentance.
That's what we call repentance.
Repentance ni sababu ulikuwa katika njia fulani na unabadilisha, unaingia katika njia nyingine.
Repentance is because you are in a certain way and you change it into another way.
Kama haujui kujirepentir, hata kama utabiri, hata kama ufanye nini, hata kama watu wakutupie maua, hata kama ufanye miujiza.
If you do not know how to repent yourself, though you prophesy, though you do it, though people throw flowers at you, though you perform miracles,
Oh. Wakristo wengi wamependa miujiza sana.
unless the Christians like miracles, they try to find places with miracles.
Wanapenda fuata mahali ambapo kuna miujiza. Kumbuka ya kwamba muujiza ya kwanza ni wokovu.
Remember that the first miracle, it was the salvation.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Wakristo wengi wamefuata miujiza.
Less the Christian trying to look for the miracle.
Haitamaanisha hao ambao wako wanafanya miujiza, hata wale ambao wamefufua watu, haitamaanisha kwamba Mungu anawajua.
It do not matter for those people performing the miracle, even for those who resurrected people. It do not matter that God knows them.
Zaidi siku ambazo tunaziishi leo, Mkristo uwe makini sana, sababu kumbuka kwamba maji leo inatumika sana.
More than the days we live them today. A Christian, you should pay attention. Remember, the magic works really better today.
Tumeingia katika nchi ambazo maji haiko shame na haiko kitu ya kufichika tena.
We enter into the countries that magic is not a charm, or it's not something to hide again.
Wanazifanya zinakuwa mashow sasa kwenye ma TV.
They make it a shows on TV.
Wanaita watu wakuje waone jinsi wako wanafanya.
They even call people and see the way they are doing.
Hiyo mambo sisi tumeionea huku Makanada, Amerika.
Those are things we see them in Canada and America.
Kwetu walikuwa wanafanya, tukiona magicien inakuwa kama vile umeona shetani.
Out of a place that you used to see when you see a magician, you see like a Satan.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Oh, Mungu atubariki.
May God bless us.
Amena.
Asante mchungaji. Okay. Nilitafuta kuzungumza mambo mengine mawili kwa ajili ya hii point, lakini nayaacha.
I want to talk about these things for this point, but I live it.
Nitafuta kuzungumza namna gani unaweza kugundua huduma yako,
I wanted to talk about the way you should find out your gift, the talent that is inside you.
karama ambayo iko ndani mwako. Na labda utasoma andiko kama mwenyewe unaandika, uandike wa Korinto wa kwanza
And maybe you should read the scriptures. For whoever's writing, write the First Corinthians chapter 12,
sura yake ya 12 mstari wa 31, 31.
31, verse 31.
Okay. Na hapo utaona namna gani unapaswa kugundua karama yako.
And there you shall see how you should find your gift or your talent.
Na, amen. Na hapo ni katika hali ya maombi,
And that's also a way of praying.
ni katika hali ya kuweza kukuwa honest mbele za Mungu,
Another way for you to be connected to God.
na ni katika hali ya kutafuta
And it also is another way for you to look,
kufanya hata, yani kuipenda.
even to love Him more.
Sasa vile Paulo alikuwa anawaandikia hata Wakorinto ya kwamba tunahitaji hata kutamani huduma zingine.
Just like how Paul was writing to Corinthians. And he said that we need to admire other ministries.
Unajua sisi wakati ili Mungu atufikishe kwa hii level ambayo Mungu ametufikisha,
For God to help us be on this level that we are on today.
na sisi tusimame hata mbele ya watu wawili watatu kuanza kuwafundisha,
Even standing in front of 32 people teaching them.
haikukuwa hivyo automatic.
It wasn't just automatic.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Tulitafuta, tulipenda, tukakesha, tukatafuta mafundisho, tukafanya sacrifice.
We looked, we searched, we loved it. We even prayed. We looked for the scriptures. We even made sacrifices.
Ni wakati utafanya sacrifice utagundua nini ambayo iko ndani mwako.
It's the time you shall do a sacrifice. And you shall Find what's inside you.
Ndio maana na encourage sana watu.
That's why I encourage people.
Nazoea kusema ya kwamba kila mtu anaweza kuimba.
I always said that every single person when I sing.
Ingawaje niko katika mmoja ambao waliwezaka kudécourager mchungaji.
Though I'm one of the people that discourage the pastor.
Mimi anazoea kuniambia hii neno na tena jana aliniambia nayo.
He normally tells me, and he told me yesterday.
Na sana niambia kana mimi nasikia huzuni sana.
And when he tells me, I always feel sad.
Ya kwamba pastor huko mwa kwanza wewe ndio uliniambia kwamba mimi sijui imba.
You are the first person who told me I do not know how to sing.
Bwana tusaidie sana. Yaani acha niseme hivi siku ya leo.
Let me just say it like this.
Kama unaweza kusema, kama unaweza kuzungumza, unaweza kuimba.
If you may speak, if you may have a conversation, you may be also able to sing.
Amen. Acha niseme tena hivi.
Let me say like this.
Kama unaweza kutembea, kama unaweza kupiga ma steps, unaweza kupiga hata dance.
If you are able to walk, if you are able to make steps, you may also dance.
Bwana asifiwe. Yaani mtu mwenye atakwambia kasi mimi sijui yake kudance, mwambie ni uongo, asikia haiko wewe.
A person who tells you I do not know how to dance, tell them that you are lying.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Yaani kila kitu yote tunaendaka kukigundua wakati tumetry.
Every single thing, we realize it when we try.
Bwana asifiwe. Na kutry yako usi give up na hujajua.
Amen. You're trying, don't give up without knowing.
Endelea sana na utajua, utagundua.
Continue trying, and you shall know better.
Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Kitu lazima sana tu usikuwe mtu wa kuji sous-estime
And also the most important thing, do not be somebody who denigrates yourself, your own self.
na usikuwe tena mtu wa kuji surestime.
Do not be somebody who puts yourself on the top even.
Usiwaze ya kwamba umejua sana na vinaishia pale.
Do not think you even know better and it's over. No.
Haujamaliza, haujajua.
You are not finished yet. You doesn't know yet.
Bwana msaidie sana. Usiwaze ya kwamba mimi sijui siwezi fanya.
Don't be somebody and say, I cannot do it.
Hapana, unaweza.
Yes, you can do it.
Bwana kubariki sana.
May God bless you.
Na nitafuta zungumza kwa ajili ya point nyingine namna gani ya kudevelop sasa hizi karama.
And also the last point of developing,
Lakini sitagusia tena hii point sana.
but I'm not talking about this point more again.
Point ya mwisho ambayo nipenda nigusie hapa ni kwa ajili sasa ya ma ministries ndani ya kanisa.
And also the last point I want to touch is also because of the ministries in the church.
Ninapita kwa haraka tu sana.
I go by speed.
Ni andiko ambayo iko ndani ya Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11 mpaka 12.
Also, the scriptures found in the chapter, verse 4 to 11.
Hii andiko tunaijua sana.
We all know this scripture.
Amen. Soma hiyo andiko mchungaji kwa haraka
Waefeso sura 4 mstari wa 11.
hadi wa 12.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waefeso sura 4 mstari wa 11 na 12 nasema hivi: Na alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wahubiri wa habari njema, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Amen.